Kitu, wameweza kuvumbua kitu fulani. Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtazamo wangu, so mimi nimelelewa huko, nimekuwa huko, nimefanya kazi huko, si gharama kubwa hata kidogo, hata kidogo.
Si gharama kubwa hata kidogo. Aha. Sasa nisaidie, tunafanyaje sasa ili kuweza kurudishana? Leo wewe ni mtaalamu na kuna wataalamu wako wengi ambao wanajishughulisha na hizi tiba mbadala tunaziita ama tiba zetu za Kiafrika. Tunafanyaje ziendelee kuwepo na kuweza kuzitambua? Unazidokumenti vipi ili leo wewe Mungu akikuita basi mtoto, ndugu, jamaa na marafiki waweze kuja kuendeleza hili gurudumu? Tunafanyaje? Katika tiba ya kisasa tunafahamu watu wanaenda kusoma, hii nyingine tunafanyaje?
Inategemea na mtazamo wa mtu na dunia jinsi ilivyo. Kuna mtu anaweza akaona hata katika watoto 9 au 10, mtoto anaweza akaona mimi mtoto fulani ndio ananifaa kurithi taaluma yangu, akampa kutokana na anavyomsoma na anavyomuelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini unaweza ukamfundisha mtu kitu akakitumia vizuri kwa faida, na unaweza ukamfundisha mtu kitu akakitumia vibaya na ikaleta madhara katika maisha ya watu. Kwa lazima uwe na uangalifu kwanza wa jambo hilo. Lakini kitu cha msingi ni kizuri zaidi, lazima utengeneze mazingira mazuri, hata wewe ukiondoka, lakini mtu mwingine afike pale aendelee na taaluma ile, ili watu waweze kupata tija ya kutosha katika safari ya maisha. Kwa hiyo inawezekana mtu kuandaa mtaala wa elimu akafundisha kwa niaba ya kizazi chetu kinachokuja baadaye. Lakini sasa kuna mazingira ambayo yanaweza yakakufanya ufanye hivyo.
Kwa nini unapata mashaka? Wewe ulijuaje? Naamini pia wewe ulikaa chini na mtu ambaye anatambua, akakutambulisha kwamba huu ni mti fulani, huu ni mti fulani, ukichanganya na huu utatibu kitu fulani, huu mti fulani mtumia sio majani ni mzizi na nini.
Mi walimu wangu wote walionifundisha, watoto wao waliowazaa hawajui.
Rudia tena.
Walimu walionifundisha mimi, watoto wao waliowazaa ndani ya familia zao, taaluma hiyo hawajui.
Haya. That's very interesting story. Nitarudi kwenye hili hapa. Mtazamaji, tuna mapumziko mafupi. Tukirudi hapa nitafungua laini za simu, nitapiga simu tuzungumze na T.R.Msigwa. Tunaangazia kuelekea siku ya tiba Afrika. Wewe ni Mwafrika, tunaambia jivunie cha Kiafrika. Hivyo basi tunataka tujivunie tiba zetu ambazo tunaamini zinatoka katika misitu yetu, zinatoka katika asili ya ardhi ya Kiafrika ambayo tunajua ndio ya kwetu zaidi. Na zingine nazo okay, hatuzikatai, lakini hizi nazo tunatakiwa tuzitambue, na tunaona serikali inazitambua na kuna watu ambao wanapewa vibali mbalimbali vya shughuli za kutibu wa Tanzania. Lakini zaidi hapa tunaangazia ni tiba ya Kiafrika. Tena mapumziko mafupi, tukirudi hapa laini za simu nitakupiga ni 0735 300 304. Nitakuomba pia niandikie ujumbe mfupi kuja katika nambari 0712 6645 08. Nitapokea simu hiyo hapa na tuweze kuzungumza pamoja, na hii ni Sema Kweli. Naam, karibu, tumerudi, tumerejea mara baada ya mapumziko mafupi. Na kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani hapa Channel 10 ni Sema Kweli, na tunaangazia leo zaidi katika kuelekea siku ya tiba ya Mwafrika. Tiba Mwafrika. Lakini tunapozungumzia tiba Mwafrika, naye kumbuka kwamba zoezi la sensa bado linaendelea. Sensa bado inaendelea. Kama hujahesabiwa basi hakikisha kwamba unahesabiwa. Na unaacha taarifa zako pale nyumbani kwenye kaya unaoishi kwa lengo la kuhakikisha kwamba karani wa sensa anapofika anafanya nini, anapata hizo taarifa. Acha namba yako ya simu, kama hajaridhika na zile taarifa za ulizoziacha atakupigia simu, utazungumza naye. Mimi nilifanya vivyo hivyo, na mimi na wewe pia upo tayari kufanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba unakuwa miongoni mwa Watanzania ambao wamehesabiwa. Baadaye nitamuuliza hapa ndugu yangu T.R.Msigwa, vipi amehesabiwa, na atajibu, ataniambia liko namna gani. Haya, mtazamaji baki nami, endelea. Sasa kwenye line ya simu naambiwa kuna mtazamaji kwenye line ya simu. Hello? Hello? Kwenye line ya simu, hello? Haya, naona haiko tayari. Haiko tayari. Okay, niangalie, nitajaribu kutumia zaidi nusu saa hii ya mwisho kwa kushirikisha wewe Mtanzania Mwafrika unaofuatia kipindi hivi sasa, tuzungumze pamoja. Kuna swali hapa linazungumza. Bwana Albert Kilala, asante sana kwa kipindi kizuri, tunajifunza juu ya tiba ya Afrika. Haya, asante. Usipige namba hii tafadhali. Usipige namba hii, piga namba ambayo unaiona kwenye runinga hivi sasa. Namba ya kupiga sasa ni 0735 300 304 ndio namba ya kupiga. Usipige huku, hapa naandika ujumbe mfupi nitausoma. Sawa? Anasema huyu mwingine anasema ninamfahamu T.R.Msigwa almaarufu Daktari, amenihudumia bibi yangu.
Haya, uko wapi wewe? Bana, huyu mteja wako bila shaka, mgonjwa wako. Aha, anasema anakufahamu vizuri. Asante kwa kumfahamu. Asante Channel 10 kwa kipindi cha Kiafrika. Kipindi ni Sema Kweli, sio cha Kiafrika, bali tunaangazia mada yetu kubwa hapa ni kuelekea siku ya tiba za Kiafrika. Haya, endelea kutuma ujumbe mfupi, nitausoma. Daktari, nisaidie mimi na wewe na watazamaji ambao unafahamu. Tunafahamu kwamba ukienda kwa dawa ile ile moja, nikienda napewa dawa hiyo hiyo kwa kitu fulani, na nitapewa dawa hiyo hiyo kwa kitu kingine, dawa hiyo hiyo nitapewa kitu kingine. Mtu anapata mashaka, inakuwaje dawa hii moja ama nakwambia dawa hii moja inatibu magonjwa 6, 7, 8? Inawezekana vipi hiyo?
Mimi nimelithibitisha hilo kwa video ya watu wakati tunakusanya maoni.